Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora ambako umefanyika uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wa Tabora. Na waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki ni miongoni mwa mawaziri ambao walishiriki uzinduzi huo. Ameelekeza uongozi wa mkoa kutoa elimu kwa wafugaji kuzalisha kwa ubora ili kuvuta wawekezaji. Waziri Mashimba Ndaki amesema pamoja na kuwa mkoa wa Tabora ndio una idadi kubwa ya mifugo, ameshauri kutenga maeneo kama shamba darasa la mifugo ili kuwasaidia wafugaji wanaofuga kienyeji.
Ndugu zangu, ninyi mkoa wa Tabora mnafuga kuliko Watanzania wowote sasa hivi katika nchi hii. Ninyi mna ng'ombe karibu milioni 4 na watu na wenyewe karibu milioni 4. Kwa kila mtu mkoa wa Tabora ana ng'ombe. Sasa huo ni uwekezaji mkubwa, lakini sijaona kama uwekezaji huo umeleta tija, umeleta faida kwa wanatabora. Na hii ni kwa sababu uwekezaji huo hautuzalishi mazao bora na ya msingi kama tunavyotaka. Ndio maana kwenye mwongozo wenu mmesema mnataka viwanda vya maziwa, viwanda vya ngozi, viwanda vya nyama. Ni rahisi sana kuja hivyo viwanda, sio ngumu, lakini kuhakikisha kwamba vimekuja na vikakaa vikawa endelevu ni kazi nyingine ngumu. Imetokea kwenye maeneo mengine. Ndugu zangu, wawekezaji wapo, lakini lazima tuboreshe uzalishaji wa malighafi hasa inayokwenda kwenye viwanda. Tusipofanya hivyo, tutaita wawekezaji kama tulivyoita leo, watakuja baada ya miaka miwili mitatu, kila mmoja atakuwa amerudi chini. Iko mifano mingi tu ambapo wawekezaji wamekuja. Kwa hiyo ni muhimu sana tuboreshe malighafi tunayoizalisha ili itumike kwa wawekezaji hao. Mifugo kwa mfano, bado tunafuga kama alivyofuga babu. Niwaombe sana sisi mkoa wa Tabora, kwa sababu ndio wafugaji namba moja, tuwe mfano kwa mikoa mingine, kwa wafugaji wengine kuboresha mazao ya mifugo tulio nayo, hasa ng'ombe. Mheshimiwa Rais, mmemsikia, hataki kuona ng'ombe anakonda na mfugaji naye anakonda. Maana yake hakuna tija hapo. Anataka tija kwenye uzalishaji wa mifugo yetu, anataka tija kwenye tunapotaka kuzalisha uvuvi kwa wingi. Sasa wanaoweza kubadilisha hiyo ni sisi hapa viongozi. Viongozi tunahangaika na swala la malisho. Mkoa wa Tabora na nini mpo kwenye grade ya juu kwenye migogoro ya wafugaji na wakulima, wafugaji na wawekezaji, wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi na mikoa mingine. Kwa nini? Ni kwa sababu tunang'ang'ania kufuga kuwa na wingi, lakini sio ubora. Lakini pia kama viongozi lazima tujiongeze. Kwa mfano, sisi tunataka kutumia NALCO kama shamba darasa maeneo yote ambapo NALCO ipo. Ninyi mkoa wa Tabora mna maeneo makubwa misitu au ya malisho, mnashindwaje kuyageuza kwenye wilaya zenu kwa kutumia halmashauri zenu, kwamba na ninyi mkawa na vinalco vya kwenu ngazi ya halmashauri?
Kwamba tumetenga eneo hili kwa ajili ya wafugaji, lakini sisi tunaweka humo mabwawa ya maji, tunaweka humo, tutaweka na majosho labda, halafu tunawaita hao wafugaji tunaokimbizana nao huko kwenye mapori kwamba njoni humu, takaa kwa masharti haya. Wakawalipa hela kidogo, wafugaji wako tayari kulipa. Sisi tunawachaji 3,500 ngazi ya NARCO. Ninyi mnaweza mkawachaji hivyo hivyo 3,500 kwa ekari moja kwa mwaka. Sasa ninyi ukitenga eneo la hekta 10,000 kwa mfano, ni ekari kama ngapi hivi? 10,000 mara mbili na nusu ni kama 250. Ekari kama 250 ukalipisha 3,500 kwa kila ekari, halmashauri yako itapata shilingi ngapi? Kwa mimi ni wape changamoto mkoa wa Tabora, hebu tuboreshe uzalishaji, lakini kwa kuangalia kubadilisha fikra za watu wetu, hasa wafugaji. Wakae mahali, tuwaelekeze, tuwafundishe, halafu wazalishe kwa ubora. Itatusaidia sana. Vinginevyo tutaita wawekezaji, ataanzisha kiwanda cha maziwa, baada ya siku mbili tatu hana maziwa. Ataanzisha kiwanda cha nyama, baada ya siku mbili tatu hakuna ng'ombe. Ataanzisha kiwanda chochote, baada ya wakati fulani bidhaa inayotakiwa kwenda kwenye kiwanda haipo.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea Tabora na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.